Rais mstaafu wa Tanzania Benjamin Mkapa amefikia maamuzi ya kujiuzulu nafasi yake ya kiongozi wa jopo la usuluhishi wa mgogoro wa Burundi baada ya kuteuliwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 2016. Kwa mujibu wa idhaa ya Kiswahili ya Ufaransa RFI, Benjamin Mkapa amefikia maamuzi hayo baada ya kudai jumuiya hiyo kushindwa kuunga mkono jitihada za kumaliza mgogoro huo. Januari 31, Benjamin Mkapa aliwasilisha baadhi ya ripoti kwenye jumuiya hiyo. Mpaka sasa haijawekwa wazi nini ambacho kilielezwa kwenye ripoti hiyo. Kuhusiana na mgogoro huo, Benjamin Mkapa amesema serikali na upinzani wanapaswa kuzungumza na kukubaliana kuhusu mfumo wa kisheria na taratibu zinazohitajika kufanyika kwa uchaguzi ujao. Aidha, ametoa wito wa kuwepo kwa mazungumzo kwa washirika wadau wote kwa kufuata iliyowekwa katika mazungumzo ya awali. Ameomba viongozi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki nao kushiriki. Katika mkutano wa 17 wa Jumuiya ya Afrika Mashariki uliofanyika Arusha 2016 ulimwazimia kumteua rais huyu mstaafu wa awamu ya tatu kuwa kiongozi wa jopo la usuluhishi wa mgogoro wa kiuongozi nchini Burundi.